Pia Wapare jako Washinjave, yes, wanakwambia hii ni KUNANI ya TBC2, hatunaga makuu na ukitibishia sana sisi tunakujengea vichuguu. Hii ni Strawberry ya TBC2. Ya niko hapa na mwenzangu, na kama siku zote ninavyoada ni kwamba tukogo tu tu, yani wawili wawili, tukogo wawili wawili bwana.
Morogoro kwa tunasema kunchelile kwali mwenga au sindile au noga
Kwani mwenga hiyo unoga kama ya waee hivi sijui
au Waluguru hiyo sasa hiyo.
au nogile sijui au sindi
Au sindile au noga, we mwenda.
mpunga sana.
Hatari sana. Asante sana kwa washikaji zetu ambao wanatokea Morogoro Tanzania, jamaa zetu wanatokea Rock City Mwanza, inawezekana wanatokea Mbagala kwa kina Lulu au sio?
Aha.
Lakini chimbuko lake kabisa hivi Kilimanjaro Moshi.
Huko upareni upareni huko unaambiwa.
Upareni huko, huyu mtoto mama ya pesa, mambo ya mapesa mapesa na nini. So mambo vipi? Najua mko vizuri kabisa, ni Jumamosi nyingine, karibuni sana sana sana. Tupo na story nyingi ambazo tumewaandalia siku hii hapa ya leo, na of course sisi ndio watu sahihi wa kuwapatia hizo story zote tulizonazo siku hii ya leo.
Unaambiwa hii ni KUNANI, kisima cha burudani.
E bana, umependeza mwanangu.
Always wanakuambia huyu ni Tontachi.
Mkata umeme.
Tutamwele
Tumeambiwa mwisho, lakini sio mbaya. Tontash mkata umeme na tuko my bei.
tuko bye.
Mmeshindikana.
Ndugu yangu, hawa watoto ni kiboko. Anyways, aja upupu.
Ndio.
Timberland, toa miwani watu waone. Toa miwani watu waone Timberland.
Timberland bwana.
Fesi walimwengu, fesi walimwengu.
Timberland bwana unyama bwana. Kupendeza, kupendeza of course ni rule namba 1. Kwa hiyo mimi
Yaani hizo unaambiwa leo mnyoronyo wale wa kuombea mkopo.
au sio?
Yaani unaonekanika mtu mwenye miadhi.
Tuko vizuri. Tuko vizuri yani. So karibuni sana, tuko na story kibao kibao na siku hii hapa leo kumbuka tu tutakuwa na Uncle B baadaye.
Yes.
Uncle B ni msanii wa Bongo Flava.
Yeah.
Huyu jamaa bana, historia yake Lulu wewe mwenyewe unajua.
Of course.
Anafananishwa na wasanii wengi sana.
Wengi sana na kubwa kuliko ni kwamba msanii ambaye watu wengi sana wanapenda sana kumdodozea naye ni Mr. Blue.
Kabisa.
Yes. So
Lakini sasa hivi ameibuka mwingine.
nani tena?
Anaitwa Soggy Dog Hunter.
Niambie koma mtoto wa dada.
Yule hicho kibanda cha simu simu ndicho kinachompa haja wazimu.
Sitaki bwana.
So yes, na yeye pia ni moja kati ya watu ambao wanamfananisha naye.
Sitaki.
Kwa hiyo tutakuwa naye hapa na tutazungumza naye mambo mengi kidogo. Usichofahamu ni kwamba pia Uncle B yeye mama yake unajua anaumwa Anaumwa cancer, so it's not a joke.
Anaumwa kansa.
Atatueleza hapa hali yake inaendeleaje, kwa sababu KUNANI ni team, of course ni familia, so inabidi haya yote tuyazungumze.
Ye, kuna watu wanapitiaga misukosuko unaona tu hivyo wana hang, lakini anyways mambo ni mengi.
Mambo ni mengi yeah.
Mimi natamani kujua sana kuhusiana na huyu nabii, toto la nabii. Usikute babake ni mchungaji.
Uncle B
Mimi nataka kujua baadaye, lazima hilo niulize baadaye.
atatuambia.
Upupu.
So yaweke baadaye tutakuja kuyaelewa.
Upendezani. Unakwambia natamani kuwa single.
Haya, mimi sitaki kumalizia hapo. Lulu anaimba ile wimbo wa Alikiba, natamani kuwa single.
Tatizo?
Kuna inani kabaro. Sasa hiyo ni nini? Tunaanza na story gani?
By the way, moja kwa moja mpaka kwa ndugu yetu Harmonize. Yeah. Huyu mjamaa bwana ni kila siku wa kuachwa kuingia tena kwenye mahusiano. Na komi. Na yeye mwenyewe ameandika katika Insta story yake bwana, anakuambia sitaki kuamini mimi ni wakupenda tena. Ndugu yetu kavuka mipaka moja kwa moja mpaka Rwanda. Yule karuka.
Amefika kwenye kisima kile cha watoto.
Cha watoto wazuri.
Maana Rwanda bwana, Rwanda pako vizuri.
Pako vizuri. So kafika mpaka kwa Kagame.
Nilimwambia Beni ndugu yangu, cheza pote usikanyage Rwanda. Utafilisika vibaya.
Ana neema huyo.
Ah, wewe usitanie bwana.
Ana neema, sijui Mnyarwanda yule.
Yule bwana Harmonize kaingia kwenye mahusiano mapya. Niliona kwenye nani sijui Fona sijui nani.
Hivi demu wake anaitwa?
Si wewe hapa ndo ulikuwa unamjua.
By the way, ni msichana fulani hivi mrembo, na sasa hivi ndo kitu ambacho kinachokick sana kuhusiana na Harmonize kuwa katika penzi jipya na mrembo fulani hivi kutokea huko Rwanda.
Yeah.
By the way, watu wengi wanasema kwamba huyu dada mbona kama inakuja afu inakataa kwa Kajala maybe nini, unaelewa eh? Maana Harmonize kama inavyofahamika yeye na wadada ambao wana shughuli ni hivi vinalandana. So watu wengi sana wameweka comment zao, na kama unavyomuona huyo mrembo hapo, na yeye pia tunatamani kupata comment zako kupitia mitandao yetu ya kijamii uko Instagram @TBC2online. Tunataka kujua vipi wewe huyu dada unamuonaje, anataka kwenda kwa ndugu yetu Kajala au nini? Afiona by the way ndo anavyoitwa.
Ya, au sio?
Yeah, Afiona. So
Yes, Harmonize ame kwenye penzi jipya tena na mimi nimefurahi kwa sababu unajua Harmonize akiingia kwenye mahusiano actually Tunapata vitu vingi vya kutufurahisha.
Of course.
Umenielewa?
Yeah.
Na amesema Harmonize amesema kuna tattoo atachora mara mwisho. Nafikiri sijui atamchora huyo dada tena.
Yeah, anakwambia hii ndo tattoo yangu ya mwisho kumchora binti. Kwa sababu yani hiyo ni nafasi ya upendeleo kutokana na sura yake nzuri huyo dada.
Maana yule bwana mwili wake kama gazeti.
Kama gazeti. So
Ni full tattoo, anapompata mtu tattoo, tattoo, tattoo.
tattoo, tattoo.
Kwa hiyo
Lakini yeye anasema ya mwisho, kaeka hiyo ya hadi mwisho.
acha tuone, kwa sababu okay, yeye ndo amezungumza hivyo na yeye ndo muhusika, lakini mapenzi bwana sometimes yeah, hayanaga limitation.
Of course.
Yes, na nafikiri
Lakini sidhani kama atafikia kupenda huko tena. Yeye anavyosema mimi ndiye, kwa mujibu wake anakuambia mimi ndo tattoo yangu ya mwisho.
kwa mujibu wake yeye.
Yani na yeye mwenyewe anajicheka. Just imagine mtu unafanya kitu unajicheka mwenyewe. Ka post katika Insta story yake, kaeka emoji, kaeka
Kwa sasa hii inadhihirisha kwamba Harmonize na Kajala ndo bye bye.
ndo bye bye. Yeye mwenyewe anapost katika Instagram yake story, kaeka emoji za kucheka kwa anasema anasikitika, da, yani siamini mimi wakupenda tena. Yani hivyo unaelewa? Yeah, na.
So nataka nikuulize wewe kwa sababu unafuatilia hivi vitu. Kuna uwezekano kwamba Harmonize kwa Kajala alikuwa amependa zaidi kuliko mtu mwingine yeyote?
Yes, sikuta hivi vingine anavyofanya ni kujifariji. Lakini pia hatuwezi kusemea nafsi ya mtu. Yeah, huwezi jua. Maana huko nyuma kabla Kajala kuna wengine walikuwepo.
Sure.
Yeah, wengine ni waigizaji kama Kajala, kina Wolper, umeona. Lakini pia aliachana nao akavuka kwa Kajala. So kwa Kajala pia inawezekana akavuka akaenda kwa mwingine na akafall in love.
Shout kwa Harmonize, sasa hivi yuko nchini Marekani, anaendelea na show zake kule na nini, japokuwa kuna tetesi kwamba hafanyi vizuri sana. Zipo hizo story. Mbona Baba Levo amepost kama unavyomjua Baba Levo.
Kuna watu wa kuwasikiliza upupu, ila unajua kuna wengine wanafanya kama ushindani.
Kuna watu wa kuwasikiliza. Ndo nasema sasa tusubiri pia na
Wewe unavyoona, lakini mimi kwa maono yangu naona
mimi sijui kwa sababu unajua mwaka jana pia aliwahi kwenda.
Yes.
Ikaelezwa hivyo hivyo kwamba hakuperform, haikuwa vizuri sana ya.
Hakuperform vizuri. And
Na mimi kinachonisikitisha Watanzania kuona wanabeza. Yaani baada ya kumpa moyo, of course kumpa njia namna gani afanye.
badala ya kunania kutoa support zao.
Yaani unakuta mtu anafurahia. Kwa mfano juzi Diamond pia alikuwa na show German kama unakumbuka.
Kushindwa kwake.
Hakufanya ile show. Na maelezo yalikuwa kwamba kuna misunderstanding kati yake pamoja na promoter. Watu umeona walivyopublish ile jambo kwenye mitandao, like Diamond watu hawakutokea uwanjani, akaingia akakutana na watu watatu, akaona kwa nini afanye, ndio maana akaondoka. So kumekuwa na vitu vya namna hiyo ambavyo sio vizuri kiukweli. Mimi ninampongeza sana Harmonize licha ya kwamba kuna wakati kweli, na hiyo ni kawaida kisanii, unaweza ukafika sehemu na usifanye vizuri, ni kawaida, inawatokea wasanii wengi.
Rick Ross ilimkuta juzi hapa. Rick Ross kaenda kwenye show yake kakutana na watu 12 tu.
Akawa anazomewa na mashabiki, watu wanaondoka, umeelewa?
Yeah.
Lakini sasa hatutakiwi kuwabeza kwenye hizo kwa namna hiyo, tuwape moyo, tusapoti pia vitu vya kwetu.
And by the way, tunabidi pia kusupport vya kwetu pupu.
Kwa hiyo nampongeza Harmonize kwenye maeneo yote mawili. Harmonize kuingia kwenye penzi jipya na huyo mtoto wa Kinyarwanda, of course ni mtu amesimama amenyoka, lakini vile vile kuthubutu kuendelea kufanya tour zake nje ya nchi.
Pisi.
Nimeona watu wengi sana kwenye ile post ya Baba Levo alikuwa amepost kwenye Instagram, utakiona pia iko kipande kama atakuwa hajakifuta. Harmonize yuko stejini like are you ready kwa Harmonize?
Twende, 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 twende.
Unakuta watu wako wachache pale. Kwa
Kiingereza hapo ehe.
hiyo mimi nampongeza, ni uthubutu kwanza kufanya hivyo, lakini nitoe wito pia kwa Watanzania wengine kuendelea kumpa support kwa sababu anachokifanya ni uzalendo na anaitangaza Tanzania kama ambavyo wasanii wengine wamekuwa wakifanya.
Wakifanya. And by the way, mimi ningependa sana kumpa pongezi Harmonize kwa sababu ni kijana ambaye hii ngoma ambayo ameachia pa kimasiala masiala tu ulikuwa unamsema na kipenzi chake kwenye bango posta. Sasa hivi by the way,
Single Again.
Yeah, Single Again ulikuwa unamsema sana na kile kinani inafanya vizuri sana upupu.
Makofi kwake tafadhali. Single Again imefanya vizuri mno.
Yaani inafanya vizuri na sio tu ndani ya nchi, nje ya na, yani unaambiwa sio ndani tu ya nchi, hadi nje ya nchi imemchukulia mama nani kubwa sana.
Yeah, sure. Na ndo ngoma mimi I'm pretty sure ndo ngoma ambayo imempeleka hata nje. Kwa sababu ilikuwa namba ilifika mpaka nafikiri kwenye namba 9 on trending worldwide, dunia kidunia.
Wow.
Yeah, kwa hiyo unaweza ukaona sio jambo dogo.
And by the way, Davido pia alitoa hiyo ya kuikubali kuonesha komenti zake, alimtafuta Harmonize, tuliona Harmonize amepost, alimDM akamwambia say ngoma yako ya Single Again imeni bless mimi na mke wangu tunaipenda sana. Na sio tu, yeah, sio tu Davido.
Lini?
Juzi kati tu hapa mbona ameweza kushare katika mtandao wake wa Instagram Harmonize kuonesha Davido jinsi gani ameappreciate ile kitu, umeona?
Yeah.
Na sio tu Davido, wasanii wengi sana wanaichukulia kama sehemu fulani hivi, wametengeneza kama kikomedi fulani hivi.
Yeah, I'm single.
So far ngoma kubwa, ngoma imeenda. Kwa hiyo hizo ndo stories za Harmonize.
Yes.
Chochote kile ambacho uko nacho unaweza kutuandikia kupitia Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia TBC2 online.
Yes.
Kwani mimi na nini?
I'm single.
Nini ni nani nini nini? I'm single.
Single. I'm single again.
I'm single again. Umetoka kuitazama kwenye KUNANI siku hii hapa ya leo. Asante sana kwa kuendelea kutazama moja kwa moja kutoka hapa Mikocheni, Dar es Salaam. Inaitwa KUNANI.
Yes.
Wakiuliza huyu nani anayeongea hapa, mwambie ni Haja Upupu, yupo na Leda na Lulu.
Wanakuambia huyo ni Haja hanaga kisilani kama sijui mama nani.
Haya. Umependeza lakini sura yako kama nyaa.
Na ukinipa na manyani.
Bana, karibu sana kwenye story nyingine tena siku hii hapa ya leo. Tupo na Navy Kenzo, moja ya kundi kubwa sana la muziki nchini Tanzania. Navy Kenzo, Aika na Nahreel wameendelea kuonyesha ukubwa wao kwenye industry ya Bongo Flava.
Aika na Nahreel.
Ukiachana na ukali wa muziki ambao unafanya, tupo na story yao siku hii hapa leo. Nahreel ameamua kwenda kwenye watu wa kuchora tattoo na ameonyesha love kubwa na familia yake.
Yeah.
Amechora tattoo kwenye mguu wake, ameandika majina matatu ya familia, of course kuanzia Aika, Gold pamoja na Jamaica, au sio?
Yeah, by the way, hawa watu mimi ningependa sana kuwapongeza kwa sababu wako katika mahusiano, yeah, wako katika mahusiano kwa muda mrefu sana.
Makofi tafadhali. Kwa makofi gani haya wewe? Wape makofi yao. Wivu nini? Wewe kama una mahusiano wewe.
I'm single. So by the way, moja kati ya wasanii ambao wapo vizuri sana katika mahusiano, yani mahusiano wako very strong, wameanza kitambo na hawana scandals hapa na pale, basi ni hawa Aika na Nahreel. By the way, kwenye game kitambo, sio katika ngoma, sio katika maisha yao ya kimahusiano, na sasa hivi mpaka wamefika stage ya kupata watoto, bado hatuja kupata scandal yote chafu kuhusiana na wao. Sasa wana maintain.
Kabisa wana maintain sana.
Sasa huku ndo kunaitwa kujicommit. Je, wewe ushawahi kujicommit katika mahusiano au ndo Babu Isa ngwengede?
Yes, kila mtu na maamuzi yake kwenye maisha, na Nahreel ameamua kuchagua mfumo wake wa maisha kwenda pamoja na Aika. So mimi nawapongeza.
Mfumo wako bado hatujauelewa upupu umekaaje? Ndugu yetu, mfumo wako bado hatujauelewa.
Wewe mfumo wako wa maisha upoje ambao unatazama sasa hivi? Uliza watu, usiniulize mimi bwana.
Sasa unajua wewe tunapozungumza mpaka sasa hivi, nimpe kwanza hongera ndugu yangu Upupu, ana fan page.
Tunaongelea watu.
Ana fan page.
Una mtazamo gani kwenye hili?
Yeah.
Na Nahreel amechora, umeona hapo anachora tattoo mguuni ya familia yake.
Familia yake
Na huo ni upendo kwa miaka ambayo wamekuwa pamoja Aika na Nahreel. Kiukweli mimi sasa hata wakichorana tattoo hivi wa deserve. Sasa hapo Harmonize unajua anatakiwa ajifunze.
wana deserve.
Sio mtu umeona naye leo tu, kesho tattoo unaenda kuchafua mwili wako.
Kesho tattoo.
Kesho kutwa kuacha unafuta, unajaribu bure na tattoo maumivu. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba uone kabisa huyu mtu kweli, huyu mtu kweli ana deserve kumweka mwilini mwangu.
Ushajicommit naye kwamba huyu for life
Unajua mtu kumchora tattoo unampa thamani kubwa sana. Umeelewa?
sana.
Yeah. Kwa hiyo kwa Nahreel na Aika binafsi mimi na bless na naona jamaa hajakosea kufanya ambacho amekuwa akifanya.
Amekifanya.
Lakini apart from that, kuhusu Navy Kenzo niwapongeze sana. Ngoma yao ya hii mpya ambayo wameitoa sasa hivi imepata mashavu makubwa sana, imemtoa ilikomtoa Rick Ross kutoka nchini Marekani na ameahidi kufanya nao no, sio Sadness, ni Nini and Wine, yeah, kitu cha namna hiyo ambayo ameiachia hivi karibuni.
Inaitwa sadness.
Rick Ross alikuwa Insta Live akawa amezungumza nao na akasema kwamba ana wish kupata collab, ku appreciate hiyo ngoma yao.
Ameonyesha ku appreciate jambo lao.
Kiukweli ngoma kubwa sana.
Wow.
Aika amesimama kwenye chorus humo, so it's a big song. Baadaye Ben Mkasa, huyu ni editor switcher, lakini pia DJ wetu kwenye KUNANI ataicheza hiyo ngoma.
Ataicheza hiyo ngoma na utaweza kuiona hapo.
Yeah. So hiyo kwako wewe unaizungumziaje kuona wasanii wetu wa Kitanzania wanakuwa recognized na wasanii wakubwa nchini Marekani mpaka kuhitaji kufanya nao collab?
Yaani hapo unachokifanya ni unauliza ndio. By the way, comment yangu ni kwamba ni kitu kikubwa kikubwa tu ni kuanza kujisupport sisi wenyewe. Nafikiri hili swala tunaimba nalo sana hapa kwenye KUNANI. Tujikubali sisi wenyewe kwa sababu usipoanza kujikubali wewe mwenyewe hakuna atakayeweza kukubali. So inabidi tujikubali na vya kwetu first of all, then wengine ndo watafuata. So though pia nguvu yao inaonekana. Unajua mtu ukifanya kazi kitu chako kinaonekana upupu. You know that?
Kabisa.
Yeah. So Pongezi kwao Aika na Nahreel mpaka kazi yao kubwa walioifanya till Rick Ross ameweza kuiona. Ni jambo sio la kitoto. Cha msingi tu ni kuwekeza muda wako, nguvu zako, na you have to focus and never give up to what you are doing kama wanavyofanya hawa watu. Na mimi nachoona, sitaki kuwasemea, ila kwa muonekano wa haraka haraka, nguvu kubwa ya mafanikio yao inatokana pia na kuwa na mwanamke mmoja. Upupu. Tulia na pisi yako moja.
Wewe unajuaje kama ana mwanamke?
Chagua pisi yako moja.
Unajuaje kama Nahreel ana mwanamke mmoja?
Chagua pisi yako moja, chagua pisi. Tunamjua sisi ni mmoja, au wengine labda unajua wewe. Tutajie.
Sasa unaposema siri kana kwamba unamjua kiundani.
Ndio maana nukuu nilichokisema kwamba sitaki kuwasemea, ila kwa inavyoonekana pia ukiwa na pisi yako moja
Sasa hiyo isiende tu kwa mwanaume, hata mwanamke.
ndio kuweni na pisi moja wanaume.
Na wewe mwanamke pia uwe na mwanaume mmoja.
Mfano mzuri ndio Aika na Nahreel.
Wewe una mwanamume dereva bajaji, ukitoka TBC ubebwe. Una
Usinisemee upupu.
mwanaume anauza soko, njaa ikikuuma ukachukua vitu bure.
Upupu.
Una mwanaume dereva taxi Kariakoo kwenda na Mbagala za Kiemu, nyumbani Mbagala. Ukifika pale Kariakoo upande bure. Sasa kweli utafanikiwa?
Ngoja kwanza upupu. Ulikuwa wapi? Hem, njoo, njoo, sogea hivi. Sogea hivi. Nimemfinya kumshtua akili kidogo. Nilipokuwa naongea inabidi unisikilize. Ndo haya tunaosema. Hapo unamwaza Ashura, Mwajuma.
Hiyo iko pande zote. Iko pande zote kwa kila mmoja. Mimi nilichopinga kuona kwamba unataka si wanaume tu tubaki huko, si kweli.
Ila asilimia kubwa wanaume ndo mnakuwaga mna utata kwenye swala la mahusiano, yani mnakuwaga macho juu juu, kwa sababu wanaume ndo maumbile yenu, mmeumbiwa tamaa, mmeumbiwa kuona. Si wanawake tumeumbiwa masikio, hatuwezi kutamani pasipo kuna nini.
Basi kosa sio letu.
Ndo mna
Asante, asante.
DJ Tika kwenye 1 and 2.
Kabisa.
Yes.
Yeah, so hao ni Navy Kenzo, Sip and Wine, track ambayo imemfanya Rick Ross ahitaji collabo, lakini vile vile Nahreel kuchora tattoo ya familia yake, kitu kikubwa sana.
Aika na Nahreel.
So hongereni sana, hongera pia kwa hii couple, imekuwa ya kuigwa kiukweli nchini Tanzania. Watu wengi sana wanaitazama na wanajifunza vitu hapo. Yeah, so tulikwambia mapema kabisa kwamba leo tutakuwa na Uncle B Lulu, Toto la Nabii, kwenye KUNANI ya TBC2.
Toto la Nabii. Yeah. Ya Ujanjani HQ.
Yeah, na tuna vingi vya kuzungumza naye kama msanii ambaye anafananishwa zaidi na wasanii wakubwa hapa nchini Tanzania.
Yes.
Au sio?
Uncle B, mtoto wa Nabii, karibu sana.
Bana, asante sana. Mimi nashukuru sana nimefika nyumbani.
Karibu sana brother, hizi hapa hizi.
Bana, shukrani sana my brother.
Au sio?
Tuko nyumbani
Haina noma, haina noma.
Yeah.
kabisa.
Hongera sana, kazi zako unazofanya ni kubwa sana mzee.
Bana, mimi nashukuru sana. Mungu ni mwema kila wakati, wenyewe anasema tunapambana, umeona bana, Mungu anatupigania. We good by the way. Yeah.
Haina noma. Umefanya kazi na wasanii wengi sana.
Kabisa.
First of all, tuna watu ambao wanatutazama sasa hivi kutokea home, wanataka kujua background history ya Uncle B, japo kidogo waelewe umetoka wapi, majina yako halisi, ni wasanii gani ambao tayari ushafanya nao kazi.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay, actually mimi natokea Kigoma. Mimi ni Muha au vipi bana, nimedandia treni kutoka huko wenyewe wanapaita mwisho wa reli.
Waha. Waha na Waha wako wengi mjini hawa.
Yaani mtaani kwetu, mtaani kwetu ukimwona mkopesha vyombo tunajua huyu mua huyu.
Ni shughuli ambazo
Uncle B ushaifanya hiyo?
Ya mambo ya vyombo vyombo kukopesha kopesha.
ya vyombo vyombo no, lakini ni mfanya biashara, nafanya biashara ndogo ndogo, lakini sijawahi kukopesha vyombo, ila na appreciate wanaokopesha vyombo kwa sababu ndugu zangu, au vipi bana?
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa sababu kuna watu wamejenga huko wapi Machanika mawapi kwa sababu ya kukopesha vyombo, so I really
Nakubali. Sure.
Lakini una appreciate.
appreciate them kabisa.
Lakini yani wewe ndo Muha ambaye naona Muha mwalimu. Sijai kuona Muha mwalimu, wachache sana kwenye 10 wawili. Wewe ni Muha lakini mwalimu. Tukiachana na mambo ya muziki.
Yeah. Okay. Jamii inatutazama kwa jicho lingine au vipi bana? Na mziki sasa hivi umekuwa ni biashara na sio uhuni kama ilivyokuwa way back.
Of course.
Yeah.
Tunamuona Mwana FA ni msanii lakini ni mtu fulani, alikuwa mbunge sasa hivi ni waziri au vipi bana?
Waziri, naibu waziri of course.
Yeah.
Professor J umeona bana ni msanii lakini alikuwa ni mbunge.
Ni mbunge wa Rukwa.
Lakini tuna watu pia wengi wenye nyadhifa tofauti tofauti serikalini, sio?
Yeah.
Sure.
So brother ameniambia nijiintroduce, mimi natokea Kigoma. Au vipi bana, jina langu kamili kabisa naitwa Bakari.
Lakini jina la kutafutia ugali naitwa Uncle B, Toto la Nabii. Kwa hiyo tunafanya sanaa, the same time tunaisaidia jamii katika nyanja zingine. Yeah, so tupo hapa TBC2.
Okay, hakuna noma. We bana Uncle B umefanya, I believe kuna baadhi ya ndoto zako tayari zishatimia, au sio?
Kabisa kabisa.
Mtu kama Harry Samuel Baisa, Mr. Blue, ni brother na ana alama kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava.
Yeah. Kabisa.
Ashatia sign kwenye baadhi ya ngoma zako, au sio?
Kabisa kabisa.
Na ni mtu ambaye wewe unamkubali kinoma noma.
Kabisa.
Ni mtu ambaye amekutambulisha vizuri kwenye industry na unamzungumziaje so far?
Mr. Blue ni mtu ambaye mimi nilikuwa na ndoto ya kufanya ngoma na Mr. Blue way back.
Wow.
Na nadhani watu ambao tumesoma wote Kigoma huko shule fulani inaitwa Mwandiga Sekondari wanajua. Mimi nilikuwa na dream ya kufanya ngoma na Mr. Blue, nikamtafuta, nimekuja town nikakuta na kina Mr. Blue fake na hapa na pale.
Eh bana, ilitokea hiyo.
Ilitokea nishakutana, unaona?
Na walikupiga.
Sikupigwa lakini ilipelekwa mpaka makumbusho.
Okay.
Nakumbuka
We.
Hebu tupe kwanza hiyo kabla sija.
story ni kwamba ukienda Facebook unakutana na kina, ukiandika Mr.
Tupo mkasa huu.
Blue, Mr. Blue wengi wanakuja.
Wanakuja.
Oh yeah.
Jamaa mimi na chat naye, afu kila anachopost Mr. Blue naye anaposti. Kwa hiyo kilichokuja kila anachopost Mr.
Zile fan page zinaitwa eh?
Blue jamaa anapost.
Anaposti.
Sasa mimi niko Kigoma, jamani naweza kuchat naye toka niko Kigoma. Nikasema haina noma. Sasa jitahidi uje Dar es Salaam, mimi ndo Mr. Blue kabisa au vipi? Na nakaa Tabata Kimanga. Na mimi na mwanangu ambaye alikuwepo town ambaye amekuwa akinipa updates za Mr.
Bomu hilo.
Blue, akinielekeza kwamba Mr. Blue anakaa Tabata Kimanga. Mimi sijui mambo za Instagram by that time. Kaja Dar es Salaam nawasiliana na mshikaji akaniambia tukutane Makumbusho, nimtumie na by the way nilimtumia nauli.
Okay.
Nilimtumia nauli kwamba nitikia nikutane naye, sasa yeye ndo Mr. Blue.
Oh yeah.
Father Bernard.
Noma sana.
Naomba unaambiwa.
So uligunduaje baadaye kwamba okay, huyu sio mwenyewe?
Huyu sio Mr.
Nilimtumia nauli nikaenda mpaka Makumbusho, nilikuwa na mwanangu. Sasa jamaa tunampigia simu hatokei. Anasema sasa sikiliza, inabidi unitumie hela, umeona bwana tufanye collabo, wewe nitumie kwanza hela. Ukishanitumia hela, nitakuelekeza niko studio kwa Mr. T Touch. Umeona bana?
Eh bana, yeah.
Ukatuma?
Sasa na mwanangu mimi nataka jambo.
Yeah.
Umeona, akasema brother, lakini sasa nimetoka Kigoma nimekuja town, nataka cha kwanza kabisa nifanye ngoma na Mr.
Umenifungia safari na Mr.
Blue.
Blue.
Sasa jamaa ananiambia nitumie hela. Sasa tumekubaliana tukutane, nimeshakutumia nauli na nilimtumia almost kama 15,000.
Kama shilingi ngapi hivi ulituma? Wow, okay.
15,000.
Parefu enzi hizo.
Umeona, 15,000 palefu. Na sisi tumeenda, sisi tumepanda daladala, tumeenda paka Makumbusho. Sema mimi gari langu limezingua kwa inabidi nichukue usafiri. Au bana.
Yeah.
So washikaji fake tu anataka kunitengenezea mazingira. Kwa tumefika Makumbusho, tunampigia simu jamaa anasema tuma hela. Yaani tumtumie hela, yani advance ya kurekodi.
Ya kwenda ku
Oh yeah.
Na shingapi? Anataka 200,000. Wakati Mr. Blue sio mtu wa hivyo.
Yeah.
Oh.
Sasa jamaa akasema mwanangu, sasa sikiliza hapa tunapigwa.
Ili bomu.
Huyo mwanangu yeye akishakaa sana town hapo. Kwa mwanangu tunapigwa usitume.
Oh yeah.
Wewe tumtumie usitume. Nishatoka na hela zangu za maese huko za.
Mzee uko moto sana hapo mshikaji wangu.
By the way, wewe kwa sasa hivi unavyoimba, the way unavyosound, hata muonekano fulani hivi, unaenda kwa Mr. Blue sana. Vipi katika kazi yako wewe haikupi mikashikashi labda shida yoyote, huoni kama inaita challenge?
Mimi nafananishwa, umeona bana, kama brother alivyosema hapa mimi nafananishwa. Lakini unajua Mr. Blue ni mtu ambaye nimemsikiliza sana. Kwa ukiniangalia hata the way labda anavyoongea na nini, namsikiliza Mr. Blue au vipi? Lakini mziki ni una mapana mengi. Na kufananishwa na mtu fulani aidha kwenye kuimba, mimi naonaga ni kitu kizuri tu pia, kwa sababu kuna watu wamefananishwa na watu fulani kwenye kuimba na wamekaa.
Yeah, for sure.
Mfano mzuri Harmonize. By that time Harmonize anatoka walikuwa wanamfananisha na Platinum, au vipi? Sasa hivi Harmonize kajipata ni Harmonize. Kwa kufananishwa na mtu fulani mimi naona it sound good as long as ni mtu fulani ambaye ameacha kitu. Ni mtu fulani ambaye ni mkubwa, it sound good.
Okay. So siku moja na sisi tutegemee kwamba Uncle B, Toto la Nabii, siku moja naye atakuja kujipata kwa namna yake tofauti na Mr. Blue.
Ukiangalia hata ngoma zangu ambazo nazotoa sasa hivi zina utofauti kidogo. Kuna utofauti kidogo, lakini sasa hata yeye Mr. Blue nilikuwa namsikiliza juzi kwenye kituo fulani hivi cha radio, alikuwa anahojiwa, alisema yeye alikuwa anamwangalia msanii, kuna msanii anamwangalia na hata venye ambavyo alivyokuwa na sound zamani, ule unyamwezi na nini, kuna mtu alikuwa anamwangalia.
Wow.
Kila mmoja na role model
Nimemsikiza Country.
Ana role model wake,
wake kwenye maisha.
Yeah, man.
okay.
Nimemsikiza Country pia anasema alikuwa anamwangalia Ngwea. Kwa mimi namwangalia Baisa.
Yeah. I don't know ma, mimi nataka kujua Baisa ni mtu wa namna gani because usha link naye na umekuwa naye karibu sana.
Umeona bana? Yeah, man. Kabisa. Yeah, okay, Baisa ni mtu poa sana, nimefanikiwa kufanya naye ngoma mbili. Ngoma ya kwanza tulifanya mimi Baisa na jamaa anaitwa Dulayo.
Yeah.
Ngoma ya pili ambayo naenda kuitoa nadhani very soon imefanya naye Baisa na Steve RB au vipi?
Oh yeah. Can't wait my brother.
So Baisa ni mtu safi sana, ni mtu safi sana, ni mtu humble, ni mtu ambaye ana utu, umeona bana.
Aha. Oh, yeah.
So mtu wa kuvimba.
Ya Mr. Blue ya kwanza juzi hapa tumeona namna ambavyo internet pia ili break baada ya watu kukufananisha sauti na some sort hata muonekano wako pia na Soggy Dog Hunter. Legend huyu brother, unajua ana heshima kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava.
Sana.
Ile kukuposti tu ilikuwa kubwa kinoma. First of all, ulianzaje kugundua kwamba mimi na huyu brother tuna kitu ambacho kinafanana, na yeye aliipokeaje hiyo hali kwako?
Ba, okay sawa. Mimi nafananishwa au vipi bana? Nimekuwa nikifananishwa bana, wewe unafanana na Soggy Doggy. Mwingine sasa wewe unafanana na Baisa. Sasa tukija swala la Soggy Doggy watu wanapishana sasa, unajua eh? Sasa sauti, baadhi ya vitu, muonekano na nini, unakuta mtu kabisa kwambia Soggy Doggy wewe ni pacha yake Soggy Doggy. Sasa kuna mtangazaji fulani wa kituo fulani cha TV,
Kitaje tu, no, hamna noma yani.
Global TV.
Yeah.
Blaza wangu anaitwa Gabi. Anaitwa Gabi. Alinifanyia interview, umeona bana, alikuja mtaani kwangu tukafanya jambo. Akaniambia mdogo wangu wewe unafanana na Soggy Doggy wewe. Unafanana na Soggy Doggy kabisa. Nikamwambia kweli really? Yeah, hata kama venye ambavyo unavyoongea muonekano wako na wewe Soggy Doggy kabisa wewe.
So dog kabisa.
Kwa akasema wewe ni pacha yake Soggy Doggy, akanikabidhi hiyo kitu.
Yeah.
So nakumbuka siku moja nilikuwa nataka niende nikafanye interview Mjini FM. Lakini sijui kama Soggy Doggy yuko pale.
Okay.
Sasa kuna mwanangu akanisanua bwana na Soggy Doggy yuko pale.
Dog yupo hapo.
Sasa nafikaje pale? So mimi nikakata kile kipande ambacho jamani anambia wewe unafanana na Soggy Doggy. Nikakipost IG, afu nikamtag Soggy Doggy.
Yeah.
Jamaa akaona, akaona, akanizoom, akaona yes, huyu tunafanana. Nadhani akawaonesha wale familia yake.
Familia yake na nini?
Familia.
Oya, huyu jamaa mnafanana naye. So brother akaona sio swala, mdogo wangu dondoka. Kwa hiyo nikaenda Mjini FM. Kufika Mjini FM kweli Soggy Doggy, Soggy Doggy tukua as a pacha, you know.
Ulishawahi kukaa mwenyewe ukalia? Kitu gani ambacho uliwahi kufanyiwa kikakugusa katika maisha yako mpaka ukadondosha chozi?
Kitu ambacho nimewahi kufanyiwa kikanigusa kwenye maisha yangu mpaka nikadondosha chozi. Ni mengi tunafanyiwa. Oh, vipi bana brother?
For sure, for sure.
Sasa mimi nishaona mamangu mimi anasumbuliwa na ugonjwa wa kansa.
Oh, pole.
Oh, pole sana mzee.
Way back toka niko primary, au vipi bana?
Yeah.
Sasa kuna namna ambavyo mamangu hawamsupport baadhi ya watu, na naona kabisa huyu mtu anaweza akamsupport mamangu, umeona bana, baadhi lakini au vipi bana? So kile kitu waga kinaniumiza, natamani mamangu aje aone mafanikio yangu.
Yeah.
Yani imagine bro, toka niko prime mama anasumbuliwa na ugonjwa wa kansa.
Eh bana.
Nilishachomolewa miozi sana pale Ocean Road. So inaniumiza sana kuona kwamba bado najitafuta au vipi bana?
Yeah, sure.
Natamani siku moja mamangu at least basi na mimi nione, naona wenzangu wanawasafirisha mama zao India huko. Au vipi?
Na still bado anasumbuliwa.
Anasumbuliwa na
Mpaka sasa bado anasumbuliwa ninavyokuambia brother. Yani bado hajakaa sawa kabisa kwa sababu huduma zinakuwa ni finyu sana.
so ukiliwaza hilo swala mpaka kuna muda linakutoa machozi.
Naumia sana kwa sababu kwa sasa hivi mimi ndo kila kitu. Hapa tu nilivyoingia ametoka kunitumia message mwanangu dawa, kwa sababu dawa zimeisha. Kuna bidi nikitoka kwenye interview niende nikamtumia mama dawa.
Madawa.
Oh. Umesema una kazi pia na Country Boy, Country Wizzy.
Kabisa, kabisa.
Mlikutana vipi na namna ambavyo alikupokea kufanya naye kazi pamoja?
Country Boy Gaddafi wanamuita, au ni father of the new generation.
Yeah.
Umeona hata last week Friday sio?
Yes,
Yeah,
Nilikuwa naye hapa
alikuja.
2 DJs
Yeah,
mimi.
night.
sure.
Niliwish sijui ni penye penye vipi nifike hapa.
Oh yeah.
So Country nilikutanishwa na mwanangu anaitwa Sajo on the way from Temeke.
Yeah.
Okay.
Alifanya naye jambo, nikaomba namba yake way back kidogo. So mimi nikamgusa Country, nikaji-introduce, nikamwambia Country, my name is Uncle B. So ni kijana ambaye anajitafuta, natamani kufanya kitu na wewe. Akaniambia haina noma, arrange time.
Unafanya style gani? Nikamwelekeza, akaambia arrange time, we can do something amazing. So nika arrange time, Country akadondoka, tukafanya.
Yeah.
So haikuwa na vipengele vingi kwa sababu unajua Wanyamwezi sio ma complicated, au vipi bana? Yeah.
Yeah, sure.
So we did something amazing and we are on the way to shoot video very soon.
Wow.
Yeah.
Congratulations, brother. Soggy Doggy Anter, wewe pia ni legend our brother. Tunashukuru sana kwa support, kumsupport mwanetu TBC2. Pia sisi tuko hapa kwa ajili ya kusupport talent, good music always, na tutaendelea kufanya hivyo. Uncle B, unapatikanaje kwenye social media zako na chochote kile cha mwisho cha kupiga story na wana?
Yeah, man. Okay, sawa. Okay. Watu wanatakiwa waende kwenye IG pale, wanatumia Uncle B. Bado tunahitaji nguvu ya watu waje wawekeze. Watu wasiogope, waje wawekeze. Mtu anaweza akasikia amefanya collab na Country, amefanya collab na nani akaogopa.
Akaona mbona kama wa moto hatumshiki, lakini inawezekana.
Hiyo kitu pia ni waje watu waje wawekeze, tufanye biashara. Kwa hiyo Uncle B pale, I mean IG natumia Uncle B TZ, Uncle B ya A N O B T Z, Facebook pia Uncle B TZ, YouTube pia Uncle B TZ.
Instagram haina underscore
Uncle B, yeah, Uncle B ya A N C O underscore B T Z.
TZ, yeah.
Au ukiona kama unapata wakati mgumu, nenda pale andika Toto la Nabii.
Tunakupata.
Utaona Uncle B TZ kwa sababu si haturuhusiwi kugawa namba.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi uende tu pale.
Namba wataipata
Watu
Itakuwa shida.
kule.
wa DM tutafanyaje ndugu yangu? Upupu.
Hey, Lulu Kasimba. Hey.
Wanakwambia wale twaruka moja kwa moja mpaka kwa Tiwa Savage.
Wale twaruka. Tushatua hapo. Tupo nje hapo. Hatuko tena Tanzania sasa hivi.
Hapo tulipita kidogo Nigeria, tukatoka Nigeria, sasa hivi tuko huko mambele huko.
Sudani pale kidogo ndege kama ilitetemeka hivi. Unajua pale.
Mawingu basi watu sala nyingi, tukamrudia sana Mungu wetu na kutubu.
Lulu kama vile ulipanda ndege. Wewe kumbe ulisikiliza story.
Hata hivi ya Tanzania huku kushai kupanda, hata ya Tanzania tusiende mbali.
Mimi safari za Morogoro hapo mbona nyingi sana. Na nani helicopter.
Ndio.
Helicopter napanda sana.
Helicopter.
Zamani kule Morogoro, washikaji zangu wa Morogoro.
Ndugu yangu kapandaje helicopter?
Helicopter ile inapita.
Ukiwa unaenda kuangalia nani mashamba eka zako za mpunga huko ndani ya edi upupu anakuambia helicopter.
Mimi huwaga nakagua na helicopter.
Aliko
Bana, karibu kimataifa, tupo international sasa hivi.
Yes, na upupu
Na moja kati ya
wanakuambiwa Tiwa
Savage, African Queen mwenyewe kabisa kutoka Nigeria, Tiwa Savage.
yeah, Tiwa Savage.
Bana, amebust kwenye mitandao hivi karibuni.
Oh, ode ode. Yes.
Kwanza mimi nilipenda ile vazi lake alolivaa pale.
Limekaa fulani hivi ki umalikia fulani, yani ki royal family fulani hivi, eh?
Hebu tuelezee hiyo performance aliyokuwa ameifanya.
By the way, moja kwa moja mpaka kwa Tiwa Savage, mwanamuziki nguli kabisa, lakini pia ni legendi katika swala zima la music huko nchini Nigeria na yeye huko Lagos, wapi wanamuita huko Lagos, huko ndani ndani.
Lagos, Nigeria.
Ndio tunakwambia.
Najua hujafika.
Huko nimeenda trip trip hizi. Mwasu kaniagiza sana huko nikaongee na watu, nikaseme na raia wa Nigeria.
Yeah. Hongereni.
Mwasu, asante sana kwa nafasi hiyo.
Hongereni.
Anyways, sasa Tiwa Savage ni moja kati ya star mkubwa sana kutokea nchini Nigeria, lakini pia akiwa ni nguli, mwanamuziki wa kike nguli sana katika muziki huko nchini Nigeria. By the way, mwanadada huyu amejipatia nafasi ya kipekee sana ambayo watu wengi hawakutarajia. Walijua labda atapewa kina Tems, kina nani, lakini Tiwa Savage amejua kujipakulia na kupewa minyama bwana ya kuperform katika stage ambayo yalikuwa ni moja kati ya mashamra shamra wakati Mfalme Charles wa tatu akiwa anakabidhiwa ufalme. Basi Tiwa Savage akapewa mamlaka hayo ya kuweza kuperform. Na by the way, baadhi ya ngoma ambazo alikuwa akiziperform pale katika stage, watu wengi sana weusi walionekanika kuzipinga kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ni ngoma ambazo zilikuwa zinaonekana kama zile vile zinatetea harakati za unyonyaji fulani hivi ambao unaendelea huko nchi za nje, inatetea fulani watu weupe sana. So baadhi ya wasanii walionyeshwa kabisa kuchukizwa, ambao wa Amerika wenye asili ya weusi walionekanika kabisa kuchukizwa. Wa mzungu wetu hapa kubwa sana
Mimi naitazama ile nafasi aliyoipata Tiwa Savage, yeah, ameitendea haki sana.
Tiwa Savage.
Na alipostiwa sana hivi siku mbili tatu hapa. Yaani alibust kinoma noma.
Of course. Yes. Ilikuwa ni Mei 7.
Ukiachana na content ambayo alikuwa ameifanya hiyo Mei 7, au sio? Kuna ile muonekano wake kwanza aliokuwa nao Tiwa kwenye stage.
The way she appear ni no matter what, no matter what.
Kwamba ameonyesha mimi ni dada yenu kwenye industry no matter what.
No matter what, uende na goni lako limenani hivi katika nani, si no matter what.
Yeah. No matter what, wewe una trend sasa hivi, wewe unatokea kwenye event kubwa Marekani, wewe umechukua tuzo wherever, lakini mimi ni dada yenu na naenda kuwafundisha namna ambavyo msanii unatakiwa kuwa.
Si, no matter what.
Na kweli amewafundisha wasanii wengi sana wa Afrika. So shout out kwa Tiwa Savage, shout out kwa uongozi ambao umempa nafasi Tiwa Savage.
Tiwa Savage.
Kiukweli Afrika imekaa kwenye hizo level za juu kabisa sasa hivi.
Comment za baadhi ya watu weusi, wewe aje kwa upande wako unazizungumziaje?
Mimi binafsi kiukweli kwenye hili naomba nisitie neno, japokuwa ni sahihi kila mtu kutoa mtazamo wake. Yeah, yani kwenye hiki ambacho kinaendelea kwangu mimi nilichagua kutoyaongelea sana ya mambo.
Na okay. Watu wakawa wanasema kwamba Tiwa Savage mbona kama kaingiza mbu kwenye neti?
Yeah.
Tiwa kaingiza mbu kwenye neti. Sasa nikajua upupu una la kusema katika hili.
Ila napenda sana utamaduni wetu wa Afrika uendelee kuwa pale.
Upi?
Huo huo. Huo mimi nishasema no comment. Okay, no comment.
No, utaratibu upi?
Yaani tamaduni zetu za Kiafrika ziendelee kufuatwa, watu wa enjoy maisha.
Ya, ulivyosema narejea hapo na nukuu ya Upupu. Anakuambia kwamba watu inabidi tuende kutokana na mazingira. Lakini Wabantu wanaona kama dada yetu kaenda na mazingira sana yani. Mpaka sasa kwenye kuimba akawa sasa kaenda na mazingira mazima.
Sasa ndo nasema kila mtu ana comment yake. Mimi nimeitazama ile performance yake namna ambavyo alikuwa kuanzia appearance na nafasi aliyoipata.
Wengine pia wanasemaje? Anyways, bwana, moja kwa moja mpaka kwa ndugu yetu Chris Brown pamoja na Usher.
Usher Raymond.
Yes, Usher Raymond. Bwana, Chris Brown hapa juzi tu alikuwa anatimiza miaka 34 na ameweza kufanya pati yake, lakini kwa namna kidogo ya tofauti. Yes, ile michezo ya kufanyaje, ni kugrow kufanyaje? Ile na vitairi.
Ile ni kama ku slide, I don't know exactly what to call it, but ile Lil Wayne ni mmoja ya mtu ambaye anacheza sana.
Twende, twende. Kiingereza iko.
Kuna ile vitaili ile.
Sio, achana na vitairi. Ile mimi nazungumzia unavaa viatu vyenye vitairi then kama unaji nani fulani.
Ile pale unajisukuma hivi. Yeah. Watu washaelewa ya.
Yes. So yeah, party yake ndo ameweza kusherehekea hivyo katika viwanja hivyo vya kuscroll hivyo na hivyo vidude, na wasanii wengi sana wameweza kuhudhuria katika eneo hilo la tukio. Miongoni mwa wasanii ambao wameweza kuhudhuria ndio huyo Usher Raymond, lakini pia na wasanii wengine tofauti tofauti wakubwa tu na manguli. Kuna jambo kubwa ambalo liliweza kutokea though mpaka sasa hivi wenyewe wahusika hawajaweza kuliweka bayana au kutoa ripoti ya aina yoyote. Kubwa kuliko mbantu mwenzangu wa KUNANI ya TBC2 ni kwamba inavyosemekana ni ya kuwa Chris Brown ameweza kumpunch Usher Raymond au anaweza kawa amempiga kifinyo hedhi. So ya kama nilivyosema awali, wenyewe bado hawajaweza kuyadadavua kwa kina. Kisa na mkasa ni kwamba kuna, unajua hii nani Back to America, sijui ile movie aliocheza Rotimi inaitwaje?
Ya Rotimi.
Ya hii aliocheza Back to America, eh?
Back to America.
Yule binti wa yule adui yule anaitwa nani yule dada? Anaimba sana.
Asijaifuatilia vizuri.
Yes. So huyo binti ni mwimbaji pia na aliweza kualikwa kwenye matamasha tofauti tofauti ambayo Chris Brown yalikuwa yanamtaka awepo yule dada ili concert ifanyike vizuri. Na akialikwa na Chris Brown katika hizo concert ili mambo yake katika seti Chris Brown yakae vizuri, huyo dada alikuwa atokei kwa visingizio vya kwamba ni excuse, sio kwamba ni visingizio. Excuse ambazo anazitoa ni kwamba maybe yuko katika movie, ana shoot movie na yuko katika harakati za movie, vitu kama hivyo, so hawezi kufika. Na hiyo issue ikampelekea sana Chris Brown kumwekea kinyongo huyo binti. So juzi hapo katika birthday yake, usiku wa birthday yake, huyo binti akatokea na hakualikwa wala hakuitwa. Chris Brown alivyomuona akaenda kumshautia na kuanza kumtolea maneno ambayo ya kukera kiasi kwamba mmoja kati ya msanii mwenzake Usher Raymond alikerekwa kuona mwanamke akifokewa namna ile na Mwenzake, so akaenda kumfata kumkanya Chris Brown kwamba no, calm bro, calm down, hivi vitu vinaisha tu, vinaongeleka. Chris Brown akaona hapa panapoenda sasa ni ugomvi mkubwa, yeye na crew yake wakaamua kutoka eneo la tukio. By the way, upupu walivyoweza kutoka eneo la tukio, Usher Raymond ikabidi atoke kumfata Chris Brown ili mambo si unajua tena kuyamaliza kiume. Alivyoenda huko kwenye parking za magari, karudi jamaa kavimba uso, hatujajua kilichotokea huko kwa sababu hawajatuweka wenyewe wazi, ila alivyotoka kwenye parking za magari karudi amevimba uso, lakini pia pua yake inatoka damu. So watu wengi wamekuwa wakijadili na kusema kwamba huenda Chris Brown atakuwa amempiga mwenzake, na unaambiwa baada ya hapo kuna I mean consent, sio ndio mkusanyiko, kongamano ambalo ilibidi washiriki wafanye kazi kwa pamoja, inaitwa Lovers and Friends. Kwenye hilo jukwaa waliweza kuperform. Baada tu ya Chris Brown kuperform, wakapanda Usher Raymond, lakini hazikuonekanika tofauti zozote. While katika siku ya birthday ya Chris Brown ilisemekanika kwamba wamepigana, stuff like that, lakini siku ya tamasha ya Loves and Friends walifanya tu vizuri, kila mtu alikamata nafasi yake, and Chris Brown baada ya kuperform akapanda Usher Raymond na vitu vingine vikaenda mahala pake. Though wengine wanasema kwamba pengine hakutaka kuchanganisha mambo personal na kazi. Huyo ni Usher Raymond pamoja na Chris Brown.
Okay, so hizi hapa ni za kimataifa na leo amezipiga lulu hapo. Umeona amezichapa chapa na nini. Najua utakuwa umepata kitu. Asante sana kwa time yako. Asante kwa kuitazama KUNANI kama kawa kama dawa kila siku za Jumamosi tuko hapa. So mimi nawashukuru sana Atukomai Bei, atukomai_bei on Instagram, Facebook na Twitter. Moja kati ya wadhamini wangu ambao wananifanya ni shine, nipendeze vizuri, nionekane vizuri kila siku, kila wakati. Atukomai Bei wanapatikana mawasiliano simu 2000 opposite na Source Village, kituo cha kulelea watoto yatima. Ukitokea mawasiliano, ukiwa unatokea Mlimani City, ukiwa unaenda mawasiliano, mkono wako wa kulia, mataa ya kwanza kama unaelekea mawasiliano. Atukomai_bei on Instagram, Facebook na Twitter. Fika ujipatie mavazi yaliyokuwa bora zaidi, ujipatie makoti kama haya kipindi hiki cha mvua na baridi kali zinaendelea. Ukifika hapo utapata makoti ya namna hii na yako mengi kinoma noma. So shout out kwa Bijo Mawe, the CEO himself. Asante sana kwa Fides, moja kati ya wadada ambao wanatoa huduma zilizokuwa bora zaidi. Ukifika anakuangalia na anajua wewe ni mtu wa kuvaa nguo ya namna hii na namna hii. So anakushauri na anakupatia nguo iliyokuwa bora zaidi.
Ine.
Atukomai Bei, mawasiliano simu 2000. Shukrani sana.
Manunu huyu hapa huyu.
Noma kabisa.
Yes, bwana upupu.
Yeah.
By the way, ukinitizama vizuri katika swala zima la mavazi ameweza kunisimamia, wanakuambia tone touch mkata umeme, yani ukizingua ukikaa vibaya na ukatia umeme. Katika swala zima la mavazi, nguo za kike kali, basi Mnyamwezi ni mmoja tu, na unaambiwa kwamba mimi nguo zangu bwana sishonei pamba, ni nyuzi za nanasi.
Yeah. Noma sana.
Yes, nyuzi za nanasi.
Noma sana.
So sema naye huyu hapo Tone Touch mkata umeme, anapatikana mitaa ya Kariakoo Msimbazi pale, ukishuka ukiingia tu hivi 1 2 3 1 2 unaweza ukamkamata jamaa huyu hapa. So ingia mjini Instagram uweze kupata full update zake, location, mawasiliano na vitu kama hivyo. So Tone Touch mkata umeme.
Woo, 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 woo. Tontachi.
Mkata umeme.
Noma sana kutoka Kariakoo.
Yes.
That's what's up. Yeah. Nani anakuvalisha pia chini?
Leo nimevaa viatu fulani kama vya Yesu. Kamba kamba nyingi sana. Viatu fulani hivi unyama wa kwenda, au sio?
Yeah.
Viatu vikali kama hivi bwana, ni new fashion.
Yeah.
Jamaa anapatikana pia Kariakoo. Yaani Kariakoo ukifika pale ndo unamaliza shughuli zako zote. So new fashion ndo anaweza kunisimamia katika muonekano wangu wa kwenye viatu. Na huyu jamaa bwana, yuko anapatikana katika magrupu haya ya WhatsApp. Unamcheki tu unamwambia akuunge na nakuunga. Kwa mawasiliano ya 06 58 04 0308. Basi huyu jamaa New Fashion unaweza ukampata ukamwambia akuunge katika grupu lake la WhatsApp na mawasiliano yako yeye na wewe yakakaa mahali pake. So warembo wote ukitaka sendo mcheki New Fashion. New Fashion Frank huyo.
Mwingine?
Unaambiwa hizi ni makeup.
Yeah.
Leo kuna utofauti fulani hivi unauona, kuna kung'aa, kuna nuru.
Naona pia unaonekana so fresh, so fine.
Nuru.
Nani anahusika kwenye muonekano?
Daje.
Daje.
Daje huyo. Daje Beauty Salon.
Oh yeah.
Bwana huyo anapatikana mitaa ya Afrika sana pale.
Oh yeah.
Kwenye ile jengo hapa benki. Ukitoka tu kutoa zako pesa, panda floor namba 2 unampata.
Unaingia hapo unajiweka vizuri. Na wanaume wanaruhusiwa kwa au?
Eh?
Wanaume.
Ushindwe wewe tu. Alafu makeup zake haweki za kuzidi.
Oh yeah.
Kwa hiyo ndugu zangu akina Alikiba nini?
Eti haweki makeup za kuzidi.
Ile ghorofa inaitwa Ngome, I think, kitu kama hiko. Chini benki hapa, so ukitoka zako ATM nini kufiofio mambo, nenda kamalizia kwa Daje huko juu.
Okay.
Floor namba 2 unaweza ukampata huyu mwanamama.
Yeah.
Huduma zake so far so good, ni nzuri sana upupu.
Yeah.
Na by the way, kila siku namwambia ndugu yangu, oa, oa, ndugu, kuoa kwako ndo kunakuwapatia wengine ajira, ajira kwa vijana.
Sawa.
So ndugu yangu, una harusi, send off, kitchen party, birthday, najua siku hizi unafanya sana surprise kwa nani, Peleka hapo kwa Daje akafanyiwe makeup, upupu vipi? Wake up, wake up, wake up ndugu yangu. So hivyo
Haya, sisi tumemwelewa Lulu bana na watu wake ambao wamesema.
kwa heshima na taazima, nilikuwa
Una makeup Daje, Tone Touch, mkata umeme, Kariakoo, mavazi pamoja na maviatu kama ambavyo maelekezo New Fashion amekueleza.
New Fashion. By the way, kwa heshima na taazima, nilikuwa naomba tuwapigie makofi wadhamini wetu, wakina Tuko My Baby, wakina Fide hao, nakwambia yani, don't touch mkata umeme, don't touch mkata umeme. Asante kwa kunipendezesha. Don't touch mkata umeme.
Till next time.
Yo, ciao.